Wewe mwanamke, mbona upigi hodi? Una sasa mpaka umenimwagia maji?
Nisamehe, nilikuwa sijakuona.
Oh, hujaniona eh? Ina maana?
Samani kaka, nilipokuwa nimelala hapa nilihisi mtu kaja akanipiga makalio kisha akakimbia. Sikufanikiwa kumuona.
Oh. Kwa hiyo unamaanisha mimi ndio nimekupiga makali. Unanitusi?
No, sijasema hivyo, sijasema hivyo kabisa kakaangu.
Una maana gani?
Ina maana kwamba yeye kasahau simu.
Amesahau simu?
Ndiyo.
Hebu leta. Sasa sikia. Kama amesahau simu, endapo akirudia hii simu, atanitambua mimi ni nani.
Mume wangu, hii si simu yako kabisa.
Hey!
Shemeji bwana, tumekutana nyie hapa kwa sababu mimi nilikuwa natembea, nilikuwa nataka nije mpaka kule nyumbani.
Ehe, kuna nini tena?
Shemeji yuko hivi bana, nyumbani sisi tuna sherehe mimi na mke wangu. Tuna sherehe ya kutimiza mwaka mmoja wa ndoa shemeji.
Mwaka mmoja.
Sasa shemeji nikaona kwamba bwana wakumbuke rafiki zangu, rafiki zake na mke wangu, tukutane tufanye hiyo sherehe. Si vipi shemeji? Karibuni sana shemeji.
Hiyo sherehe ni lini kwani shemu?
Sherehe yenyewe ni kesho kutwa tu. Na sherehe yenyewe shemeji itakuwa kwa kaka yake na mke wangu kule kwa Rulenge kule.
Kwa kesho kutwa utatukosa, mpaka kesho tunasafiri, tunarudi kazini, tumeitwa kazini siku.
Naenda tena kazini shemeji?
Ndio hivyo kabisa shemeji. Tunaenda kwenye
Sijui tutafanyeje.
Hapo shemeji sasa mimi nilikuwa napenda lakini tuwe wote. Kwa sababu nyewe mnaenda kazini. Sasa shemeji itafanyeje? Lakini nilikuwa napenda tuwepo shemeji.
Sijui utafanyeje sasa. Sijui tutafanyeje.
Sasa shemeji hapo
imetubidi kesho tu twende.
Haina shida shemeji. Na kwa mara nyingine tena shemeji.
Poa shemeji.
Shemeji, hamna shida. Mimi naenda. Haya. Niambie bwana kaka.
Safi, habari vipi?
Kwema kabisa kaka.
Aise kwema.
Habari Safi.
za siku? Ndio.
Safi kabisa.
Si tu.
Shemeji vipi? Kwema kabisa. Bana, mimi bana tumekutana hivi.
Ndio.
Mimi bana na kitu hiki
kimoja.
Bwana Kipala.
Sawa.
Iko hivi.
Da mkoloni.
Niambie bwana nani.
Mambo vipi?
Kwema kabisa.
Fresh.
Habari za siku vipi jamaa?
Ni nzuri sio vipi?
Habari yako?
Salama, kwema.
Upo?
Za nyumbani.
Bana safi.
Vipi mzee?
Fresh kabisa. Sasa bana pala iko hivi. Ni pale nyumbani tuna sherehe.
Ndio.
Kesho sherehe yenyewe itakuwa kesho kutwa.
Sawa sawa.
Sherehe yenyewe itafanyikia kwa kaka yake na mke wangu marehemu yule Rulenge.
Sasa mzee Mkoloni, Vipi kuhusu mchango hapo, maana hujatuelekeza vizuri.
niambie. Mchango iko hivi. Pale nikuja na chochote ulicho nacho.
Bwana Mkoloni, Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
niambie bwana Mkoloni. Tena sana.
Na hakikisha sawa. Sitokuangusha.
Karibu sana.
Utafika na mke wangu.
Sawa, shemeji. Karibu sana shemeji. Ukiweza kumuona hata mdogo wako, uje na yule mdogo wako. Penda sana kale kadogo kako. Bana karibu sana.
Koloni. Sijui ni kuahidi nini nitakuja. Yaani utafurahi mwenyewe. Yaani sitokuangusha kabisa.
Sawa. Sawa. Unajua mzee machepe lakini karibu sana mwanangu.
Haya basi. Tutafika.
Haina shida.
Lemewa kama ugali basi nalishwa matonge, kombo mtaletewa. Duniani wawiliwili, leo nimepata mwenzangu alivyojazia fungu mbili, kwao nimekabidhiwa eti mali yangu yanawatokea puani, nimeshavikwa pete kwa kidole changu, akia nani siamini, leo nimepata wasaizi yangu.
Karibu mjukuu wangu,
Asante sana bibi yangu.
karibu.
Asante. Mimi bibi hapa wala sio mkaaji sana. Bibi, mimi nimekuja hapa ili kusudi kuja kukualika. Kualike bibi, kuna sherehe nyumbani kwangu.
Kuna sherehe
Mimi na mke wangu tunatimiza mwaka mmoja wa ndoa. Sasa tumeamua tufanye sherehe na mke wangu, lakini sasa sherehe yenyewe itafanyika kwa kaka yake na mke wangu kwa Rulenge.
sasa. Mimi mchango
Wewe bibi huwezi ukatoa mchango. Sasa bibi, yaani tunakaribisha wewe karibu tu kabisa bibi yangu. Wala usio na shida mchango, wewe yaani utakuta mambo yote yameshaandaliwa bibi yangu.
eti.
Karibu sana.
Asante, asante mjukuu.
Sasa bibi, mimi nataka niondoke. Ila sasa bibi na wewe usije ukaacha kaanza ile kwamba sina hela nauli mara nini, usije ukaacha kuja bibi.
Hamna, nakuja tu, nakuja kama ni hivyo nakuja.
Karibu sana bibi. Haina shida bibi.
Da, mwenzenu natamba, nimepata chaguo, kitaani na vimba, kamefunika diwa chuo. Duniani wawiliwili, leo nimepata mwenzangu alivyojazia fungu mbili, kwao nimekabidhiwa eti mali yangu.
Odi. Odi.
Karibu.
Bwana Shingitai.
Naam.
Ana upo?
Karibu tupo ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana Mkolo.
Habari za hapa aisee?
Karibu tupo.
Asante sana.
Hapa bwana ni salama. Karibu sana tupo.
Shemeji yumo?
Ya yupo. Esther mke wangu. Esther. Leta kiti. Mkolo. Ngoja nifunge mlango wangu hapa.
Sawa sawa.
Ah, shemeji.
Shemeji, nakuona shemeji.
Karibu tuko.
Asante sana shemeji.
Mkolo. Karibu sana.
Asante sana bwana.
Shemeji.
Habari za hapa shemeji?
Nzuri, shikamoo.
Naba kwema.
Wewe mama.
Upo shemeji?
Nipo za nyumbani.
Safi kabisa.
Karibu tupo Mkolo.
Karibu.
Asante shemeji, naona unapendeza tu shemeji.
Jamani. Maisha ndio haya haya.
Pole pole.
Sawa sawa.
Tuko.
Asante sana.
Mkolo.
Sawa sawa. Shemeji, naomba nisaidie kama kuna maji ya kunywa nisaidie ninywe shemeji. Sawa shemeji.
Haya, ngoja nikakulete.
Sawa shemeji niletee. I say, habari za siku bwana.
Aisee bana ni nzuri. Vipi huko nyumbani?
Bana safi. Bana Shingitai mimi bana nimefika hapa kwako.
Ndio.
Na shida moja.
Yeah.
Shida yenyewe bana, mimi nakuja kualika uje na shemeji pale nyumbani. Pale nyumbani mimi na mke wangu tuna sherehe. Sherehe yenyewe tunatimiza mwaka mmoja wa ndoa.
Sherehe?
Tena karibu sana bwana Shingitai.
Hilo ni jambo zuri. Sasa hiyo sherehe ni hapo hapo nyumbani au
Hapana, sio pale nyumbani, isipokuwa namjua mke wangu kuna kaka yake alikuwa anaitwa Rulenge. Sasa alishafariki. Sasa tukakaa tukajaliwa na kwamba kule kwa kaka yake kwa Rulenge tukafanyia sherehe kule, kwa sababu kuna nafasi nzuri, nyumba ziko vizuri, yani bila shida kabisa.
Kwa Rulenge.
Kwa Rulenge.
Kwa Rulenge, ila ni sawa. Sasa vipi, labda kuna masuala ya michango?
Kuhusu mchango bwana Shingitai iko hivi.
Yeah.
Wewe rafiki yangu, nimekukumbuka. Pale mchango haupo.
Au
Isipokuwa chochote utakachojisikia mwenyewe. Karibu sana.
Hilo ni jambo zuri. Lakini mimi nitajitahidi na swala zima la mchango, nitajitahidi nilete hata ng'ombe mzima.
Jitahidi sana. Aisee, wewe nakuelewa. Yaani mambo yako bado hujaachana tu mkali ya utani utani.
Mambo gani? Mambo yale nilishaacha kitambo sana.
Sasa mimi bana sina muda sana ukaa hapa.
Kwa nini?
Nataka niondoke niendelee kuwajulisha watu kwa sababu sherehe yenyewe ni kesho kutwa tu.
Ah. Sawa sawa. Basi sawa mkoloni.
Sawa sawa.
Karibu sana, tupo hapa nyumbani.
Asante sana. Bana, nataka niende.
Sawa sawa mkoloni. Sisi bana, sisi karibu sana hapa nyumbani, hapa ni
Shemeji.
Samahani, haya hapa maji.
We Esther mke wangu. Yaani ndo sasa hivi unaleta maji. Ni masaa ngapi yameikwisha? Naomba urudishe hayo maji haraka sana. Masaa ngapi umeagizwa? Ndipo sasa hivi unaleta maji. Wewe bwana mkoloni. Samahani ndugu yangu.
Haina.
Naomba utaenda kunywa maji nyumbani kwako.
Haya bana.
Muda umeshaisha. Hawa wanawake na dharau sana hao.
Lakini msamehe tu shemeji.
Wewe kwa jambo kama hili siwezi nikakubali ujinga kama huo. Sasa rudisha hayo maji haraka. Mkoloni, utakunywa maji nyumbani kwako?
Jamani. Haya, ila wewe mwanangu wewe mpango bado kabisa. Yale zamani bado na mkali.
Ah, wala hamna. Lakini mimi siwezi kukubali kulifumbia macho jambo kama hili.
Haya, haina shida, imeisha. Karibu sana.
Basi sawa, hamna shida.
Karibu sana.
Utakunywa maji nyumbani kwako mkoloni.
Haya, haina.
Ah, mimi ngoja nimshughulikie mwanamke.
Haya.
Wewe